Karibu kwenye kipindi chetu bora kabisa kinachojulikana kama Kalamu Huru. Kipindi cha Kalamu Huru ni kipindi pekee ambacho kitakachokuwa kinakuletea historia na matukio mbalimbali yaliyotokea hapo zamani, zama za manabii, zama za maimamu, zama za maulamaa na zama zetu pia na maisha kwa ujumla. Tutaangazia kila kitu kinachohusiana na ulimwengu huu, historia, mambo ya kiakida, mambo ya kilogic, na maanisha mambo ya kimantiki na mambo mbalimbali ambayo yatakayokuwa yenye faida kielimu. Na leo katika Kalamu Huru, mwandishi wako na msomaji wako ni Musti Nkonga Mustafa Khatib. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Na leo ningependa tuangazie katika kipindi chetu hichi cha Kalamu Huru vita vijulikanavyo kama vita vya Badri. Je, umeshawahi kusikia tukio au vita vinavyojulikana kama vita vya Badri? Vita hivi vilipiganwa enzi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo leo nitakusimulia, nitakuelezea na uweze kufahamu juu ya vita hivi na tukio hili ambalo lilitokea katika zama hizo, zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vita vya Badri. Vita vya Badri vilikuwa vita kuu ya kwanza katika Uislamu na vilifanyika tarehe 17 Ramadhani katika mwaka wa pili Hijiria. Tunapozungumzia mwaka wa pili Hijiria au unapokuwa unatajiwa mwaka wa Hijiria, ni mwaka ujulikanao kama mwaka wa Kiislamu ambapo unahesabika mara pale tu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihama kutoka Makka na kuelekea Madina. Kwa hivyo ule mwaka aliohama ulianza kuhesabika kama mwaka wa kwanza Hijiria, na mwaka wa pili Hijiria ndio mwaka ambao uliotokea vita vya Badri. Na kulingana na tarehe ya miladia ilikuwa ni sawasawa na tarehe 13 mwaka 624. Na pia ndugu msikilizaji, unapokuwa unaambiwa kuhusiana na tarehe au mwaka wa miladia, ni ule mwaka ambao unaohesabiwa mara tu baada ya kuzaliwa kwa Nabiullah Isa au Isa ibn Maryam au Yesu Kristo kwa ndugu zetu wa Kristo. Turudi katika topiki yetu, turudi katika kalamu yetu huru, na turudi katika vita tulivyokuwa tunavizungumzia, vita vya Badri. Vita hivi vilikuwa vita vya kimaamuzi kati ya Waislamu wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake, na Makuraish wakiongozwa na Abu Jahal pamoja na Abu Sufyan, Umayya, Hindu na wenzake wote katika Makuraish, makafiri ambao walikuwa wakiabudia masanamu, ambao walikuwa wakikaa katika mji mkuu wa Makka. Sababu ya vita hivi ilikuwa ni nini?
Who are you? We expect our peers and our equals.
Kwanza, hamu ya Makuraish kukomesha tishio la Waislamu kwenye njia yao ya biashara.
Come back.
Pili, mivutano baina ya Waislamu na washirikina iliongezeka baada ya kuhama kwenda Madina, mara tu pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohama kwenda Madina alizidi kupata nguvu kubwa.
My brother, Shaiba, my son, Walid, and myself.
Kwa hivyo hii ikapelekea ule mvutano wao kuzidi kuongezeka, kwa sababu Mtume Muhammad alizidi kupata maswahaba na wafuasi wengi ambao waliokuwa wakisilimu na kuingia katika dini ya Uislamu.
Not you. Ubaidah and I and Ali.
Medina the Blessed, your city, messenger of God.
Tatu, ilikuwa Waislamu waliuzuia msafara wa wafanyabiashara wa Kiquraish uliokuwa ukitoka Sham, Syria ya sasa, kwenda Makka, msafara huo ambao ulikuwa ukiongozwa na Abu Sufyan. Vita hivi vilikuwa ni vita vya kinamna gani na mahala palipofanyika, idadi ya jeshi la Waislamu, idadi ya jeshi la washirikina na matokeo ya ushindi baina ya pande hizo mbili ilikuwaje? Mahali palipofanyika vita hivi vya Badri ilikuwa ni karibu na kisima cha Badri, kusini magharibi mwa Madina. Idadi ya Waislamu waliopigana katika vita hivyo ni wapiganaji wapatao 313. Idadi ya washirikina wa Kiquraish wapiganaji walikuwa wapatao 1000. Na matokeo ya ushindi wa vita hivi, Waislamu waliibuka na ushindi mkubwa mno licha ya uchache wa vifaa vyao. Na inanukuliwa katika hadithi mbalimbali za kihistoria ya kwamba vita hivi Mtume Muhammad aliomba dua na akapata usaidizi mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha jeshi lake la malaika katika vita hivi vya Badri. Athari zitokanazo na vita hivi. Namba 1, kuuawa kwa idadi ya viongozi mashuhuri wa Kiquraish akiwemo Abu Jahal, Utba ibn Rabi, Shuaiba ibn Rabi, lakini pia Umayya, wote walifariki katika vita hivi. Pili, idadi kadhaa ya washirikina walitekwa na kutendewa rehema, wala hawakuteswa, bali walifanyiwa yaliyokuwa mazuri. Kama ijulikanavyo katika vita, baada ya vita kuisha, mateka huchukuliwa, na baada ya kuchukuliwa mateka wale, Mtume Muhammad aliamrisha wale mateka wenye elimu basi wasaidie kufundisha watu wasiojua kusoma na kuandika, wasaidie kuwasomesha vijana wa Kiislamu na watoto wa Kiislamu. Hawakutendewa mabaya, bali walitendewa mambo yaliyokuwa mazuri kama ifundishanavyo katika Uislamu. Tatu, vita hivi viliamrisha na viliimarisha nafasi ya Waislamu Madina, ambapo ilitengenezeka dola ya Kiislamu katika mji wa Madina, na ikaonesha ya kwamba Waislamu wana kikosi kipana ambacho kinaweza kukabiliana na Makuraish muda wowote, saa yoyote, kwa kuongezeka upana wa vikosi hivyo vya Waislamu. Lakini pia vita hivi vilipelekea kuwa mwanzo wa mabadiliko ya mizani ya kimadaraka katika bara la Arabu, ambapo Makuraish kwa kipindi hicho walikuwa wakiendelea kutawala kule Makka na Mtume Muhammad na Waislamu walikuwa wakitawala katika mji wa Madina. Ndugu zangu, kwa leo tunaishia hapa. Huu ni muhtasari mchache sana ambao nimekuelezea kuhusiana na vita hivi vya Badri. Msomaji wako ni Mustafa Khatib Rashid Musti Mkonga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu awahifadhi na awalinde na awaongoze muweze kuijua haki. Tuendelee kujifunza katika Salamu Huru.